Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tumekuwa tukikusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Baada ya Urusi kuishutumu Marekani pamoja na nchi za Ulaya kwa kuisaidia Ukraine kupanga mashambulizi dhidi ya maeneo ya Urusi, Marekani imekana madai hayo ya kuisaidia Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kushambulia maeneo ya Urusi baada ya Moscow kuishutumu Washington kwa kucheza na moto kwa kuruhusu Kiev kushambulia miji ya Urusi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Ijumaa, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby alitangaza msaada wa ziada wa dola bilioni 2 kwa Kiev, akisema Washington inafuatilia kwa karibu mashambulizi ya Urusi kaskazini mashariki mwa Ukraine na inafanya kazi saa nzima kupata silaha na vifaa katika mikono ya askari wa Ukraine kuzima mashambulizi hayo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa vifaa na fedha zinapaswa kutumika tu kuimarisha ulinzi wa Ukraine badala ya malengo ya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Hatuhimizi wala haturuhusu mashambulizi kwa kutumia mifumo ya silaha inayotolewa na Marekani ndani ya eneo la Urusi. Hivi ndivyo sera ambayo haijabadilika, Kirby alisema akijibu swali la mwandishi wa habari iwapo ulikuwa wakati wa kufikiria upya katazo la Ukraine dhidi ya kutumia silaha za Marekani kwa njia ya kushambulia. Maafisa wa Marekani wamesema hapo awali kwamba wanaendelea kuona Crimea, Jamhuri ya Donetsk na Luhansk na mikoa ya Kherson na Zaporizhia kama eneo la Ukraine. Crimea ilipiga kura ya kuondoka Ukraine na kujiunga na Urusi muda mfupi baada ya mapinduzi ya mwaka 2014 yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi huko Kiev, huku maeneo mengine manne yalifanya vivyo hivyo hapo Septemba mwaka 2022. Wanajeshi wa Urusi walivuka katika mkoa wa Kharkov nchini Ukraine wiki iliyopita na tangu wakati huo wameteka vijiji kadhaa kwenye mpaka. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine wamesema kuwa Warusi wamepata mafanikio ya kimbinu na kuripoti mapigano makali karibu na mji wa Volchansk. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alionya kwamba Moscow inaweza kutafuta kuanzisha eneo la kingo mashariki mwa Ukraine ili kuzuia vikosi vya Ukraine kushambulia maeneo ya raia katika jiji la Urusi la Belgorod na maeneo mengine ya mpaka. Hivi ndivyo tunavyofanya kuhusu kutekwa Kharkov. Hakuna mipango kama hiyo kwa leo, alisema Rais Putin wakati wa safari yake nchini China siku ya Ijumaa. Moscow imezishutumu nchi za NATO pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya kwa kuhimiza Ukraine kushambulia maeneo ya makazi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi kama vile ATACMS na Storm Shadow. Urusi haitaacha uvamizi kama huo kwenye eneo lake bila kujibiwa, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema katika taarifa yake siku ya Jumamosi. Kiev wakati huo huo imesema kuwa mashambulizi ya hivi punde zaidi ya Urusi yaliwezekana kutokana na vikwazo vya matumizi ya silaha za Magharibi pamoja na ucheleweshwaji wa silaha. Wanaweza kurusha silaha zozote kutoka kwenye eneo lao kuja kwetu. Hii ndio faida kubwa zaidi ambayo Urusi inayo, Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky aliliambia shirika la habari la utangazaji la AFP siku ya Ijumaa. Mapema wiki hii, wabunge wa bunge la Ukraine walisafiri hadi Washington kwa nia ya kushawishi ikulu ya White House kuondoa vikwazo hivyo, kulingana na tovuti ya habari ya Politico. Kiev pia imeripotiwa kuomba usaidizi wa ujasusi kuhusu shabaha ndani ya maeneo ya Urusi. Wakati hayo yanajiri, Marekani imesema kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine katika maeneo ya Urusi yameleta pigo kubwa kwa uwezo wa usafirishaji wa mafuta wa Urusi na kupunguza kwa asilimia 14 ya uwezo wake. Kupungua huku kumesababisha kupanda kwa bei ya petroli kwa asilimia 20 hadi 30 ndani ya Urusi kati ya mwezi Machi na kulazimisha Urusi kusitisha usafirishaji wa mafuta ili kuleta utulivu wa mahitaji ya ndani. Huku hayo yanajiri, Rais wa Urusi Vladimir Putin amehoji uhalali wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama rais wa Ukraine, ambapo Rais Putin amesema kwamba hilo ni swali muhimu sio tu kwa nchi yake lakini pia kwa Moscow. Rais Putin alieleza kuwa hadhi ya Zelensky itakuwa na athari kwa makubaliano yoyote yanayoweza kutokea kati ya nchi hizo mbili zinazopigana.
Itakumbukwa kuwa muda wa miaka 5 wa Rais Zelensky madarakani unafikia tamati Mei 20 mwaka huu, ambapo wananchi wa Ukraine hapo awali walipangwa kuongoza uchaguzi wa kumchagua kiongozi mpya mnamo Machi 31 mwaka huu. Lakini hata hivyo, Rais Zelensky alitangaza mnamo Disemba mwaka 2023 kwamba hakutakuwa na uchaguzi wa urais au ubunge utakaofanywa mradi sheria ya kijeshi iendelee kutumika. Sheria hiyo ya kijeshi iliwekwa baada ya kuanza kwa mzozo na Urusi mnamo Februari mwaka 2022, na sheria hiyo imeongezewa mara kwa mara na bunge la Ukraine tangu wakati huo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari akiwa katika ziara ya kiserikali nchini China siku ya Ijumaa, Rais Putin alisema kuwa suala la uhalali wa Zelensky ni jambo ambalo mfumo wa kisiasa na kisheria wa Ukraine lazima ushughulikie. Kwetu hili ni muhimu kwa sababu kama itatokea kutakuwa na kusainiwa kwa hati yoyote, hakika tunapaswa kusaini hati katika eneo muhimu kama hilo na mamlaka halali, Putin alielezea. Putin aliongezea kuwa Kremlin ilikuwa ikiwasiliana mara kwa mara na Rais Zelensky kabla ya uhasama huo kuanza. Katiba ya Ukraine inakataza kwa uwazi kufanya uchaguzi wa urais au bunge wakati wa vita. Mnamo Machi, afisa mkuu kutoka tume kuu ya uchaguzi ya Ukraine alifafanua kwa vyombo vya habari kwamba muhula wa Zelensky ungeongezwa moja kwa moja hadi hali ya usawa ya kufanya uchaguzi itakaporejea nchini. Mwezi huu pia, waziri wa sheria wa Ukraine Denis Maliuska alithibitisha hilo kwa shirika la habari la BBC. Mwishoni mwa Aprili, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba wakati utakuja hivi karibuni wakati watu wengi pamoja na wale walio ndani ya Ukraine watatilia shaka uhalali wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Utafiti uliofanywa na mchunguzi wa kura wa Ukraine mapema mwezi Machi ulionyesha kuwa rais aliye madarakani ambaye ni Zelensky angeshindwa na kamanda mkuu wa zamani wa Ukraine Jenerali Valery Zaluzhny kama wote wawili wangegombea. Mwezi uliofuata, gazeti la habari la Ujerumani liliripoti kwamba uungwaji mkono wa umma kwa Zelensky mwenye mamlaka ulipungua hadi asilimia 61. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
Приготовиться к работе первому, первому приготовиться к работе.
Аватар 5795 готов, готов.